Kwamba neema hii ambayo Mungu aliweka juu ya mtumishi wake kwangu mimi imebadilisha maisha yangu, maana ninakumbuka kabisa nikiwa Mombasa, nikiwa nimelemewa, nikiwa nimechapwa na maisha. Wakati mmoja nikiwa nimefika mahali sikujua nitafanyaje. Naishi nikishuhudia haya kwa sababu watu wengi wanakosa baraka kwa sababu hawajui zile channel Mungu hutumia kubariki maisha yao. Nikiwa nimefika mahali nimeshindwa, nakumbuka mtu mmoja tu, na aliongea tu sio kwa kumaanisha, lakini aliongea kana kwamba ni mzaha kwake, lakini Mungu akatumia hiyo kuniunganisha na mtumishi wa Mungu. Aliniambia, enda pale railway ushike waya na utapona. So mimi nikafika pale nikashika waya na hiyo waya inafanya kazi. Praise the name of Jesus. Na kwa hivyo I want to honor our father, Apostle Dr. James Maina Ng'ang'a kwa ajili ya kuwa baraka kwangu mimi na pia kwa ajili ya kuwa baraka kwa watu wengi. Na kwa hivyo ninamheshimu nikiwa katika madhabahu haya, niseme Mungu wa mbinguni aliyemtumia kuwabariki maisha yangu aendelee kubariki maisha yake. Praise the name of Jesus. Na vile nashukuru kwa ajili ya Rev Nesta. Asante. Mungu akubariki sana. Are you ready to be blessed this morning? Ulikuja kabisa na ukiwa tayari kusikia kwa Mungu. Wangapi wamekuja wakiwa tayari? Praise the name of Jesus. Nataka kunena na sisi asubuhi ya leo, na ninaamini kwamba umekuja kwa sababu you have a desire kwa ajili ya kujua Mungu na hata kwa ajili ya kujua njia zake. I believe in my heart ya kwamba one of the things inayotuleta kwa nyumba ya Mungu is the desire to know God. Wakati mtu anajua Mungu na anajua njia za Mungu, kuna mambo katika maisha ya huyo mtu hubadilika. And I believe ya kwamba it is your desire to grow, kuendelea kukua na kuendelea kuongezeka katika ufahamu wa neno la Mungu. Faith was designed ya kwamba haijalishi mahali unapoanzia. Yesu akatoa mfano akasema ya kwamba hata kama ni chembe ndogo ya haradali, lakini hiyo chembe ina uwezo wa kuwa mti mkubwa, mahali ndege wanakuja wanatua pale. Haikupangwa na Mungu ya kwamba ubakie mahali ambapo unaanzia. Hapana. The desire of God is that we may move from strength to strength, from grace to grace, and from glory to glory. Na wakati mwingi that is not what we see katika maisha ya watu. Sometimes unaona watu wanaanza, lakini nafika mahali wanakwama pale. That will not be your portion in the name of Jesus. Mtu aseme amen. Nataka kuongea asubuhi ya leo kuhusu the dangers and the effects or the effects of not taking things seriously. Madhara ya kutochukulia mambo, especially mambo ya kiroho, na umuhimu inayopasa. The dangers of not taking things seriously. If you look at the Bible, Mungu hakubariki watu the same way. Mungu hakuwapigania watu the same way. God did not deliver even people the same way. Lakini ukiangalia Biblia, you will realize ya kwamba God handled people differently. Ingekuwa mahali ilianzia, it was better. Sauti. God did not treat people the same way. No, he did not even handle people the same way. Unagundua kwa Biblia ya kwamba there is a way Mungu alihandle watu differently, hata kama alikuwa Mungu wa watu wote na ni Mungu wa watu wote, na angependa kubariki watu wote the same way, na angependa vile vile kuwatetea watu the same way. Lakini in the Bible you realize ya kwamba Mungu hakuhandle watu the same way. In the book of 1 Samuel chapter number 2 verse number 30. Naanzia tu hapo tu, ni mafundisho asubuhi ya leo. Mungu alikuwa anaongea na huyu mtumishi wake anaitwa Eli. 1 Samuel chapter number 2 and verse number 30. Maandiko inasema hivi, 1 Samuel chapter number 2, nisome verse number 30. Alisema hivi, alisema ya kwamba therefore the Lord God of Israel declares, I promised that members of your family would minister before me forever. But now the Lord declares, far be it from me. Those who honor me, I will honor, but those who despise me will be disdained. Kuna mambo Mungu alikuwa ameahidi kwa nyumba ya Eli. Mungu alikuwa amemwambia Eli na nyumba yake ya kwamba nimewapatia ukuhani, mutakuwa munaitunza madhabahu yangu na munafundisha watu njia zangu. Na muda ukaendelea, Mungu akaangalia vile Eli na nyumba yake wana treat ukuhani waliopewa. Mungu akaangalia akaona the way they are handling madhabahu yake na yale mambo amewaaminia kwa ajili ya nyumba yake. And the Bible says Mungu akaja na akamwambia Eli ya kwamba hata kama niliahidi na nikaongea, lakini kulingana na vile ambavyo mumehandle madhabahu haya, akasema na jambo hilo sasa liwe mbali na mimi. Lakini mahali nataka uone, Mungu akaendelea akasema kuanzia sasa, anasema yeyote atakayeniheshimu, Mungu anasema na yeye ataheshimika. Lakini yule atakayenidharau, anasema na huyo pia anasema nitamhesabu kuwa si kitu. Nataka uone ya kwamba kupitia neno hilo Mungu alikuwa anasema ya kwamba I will handle you the way you handle me. Ukiniheshimu wewe nitakuheshimu, lakini ukinidharau, anasema nitakuhesabu kuwa si kitu. Inamaanisha kwamba God will handle us the way we handle him. Ya kwamba ukiwa serious na Mungu, na Mungu naye atakuwa serious na wewe. If you create time for God, God will also create time for you. The beauty ya mambo haya ni kwamba you can determine how God will handle you. Unaweza ukaamua vile unavyotaka Mungu akuhandle. Ukitaka Mungu akuhandle na heshima, Mungu anasema ukiniheshimu, I will make sure kwamba na wewe umeheshimika. So ninarudia pale ya kwamba God did not handle people the same way. That is why unaona Mungu hata katika Biblia kuna watu wengine ni wake wote, lakini kuna watu Mungu amewainua, kuna watu Mungu amewabariki, kuna watu Mungu amewabadilishia maisha. You read in the book of Job, unasikia Mungu, maandiko yanasema ya kwamba this man called Job ndiye aliyekuwa amebarikiwa in the east kuliko watu wote waliokuwa huko. The question is, why did God single out Job? Kama watu wengine walikuweko huko, kwa nini Mungu specifically alichagua huyu mtu anaitwa Ayubu kwa ajili ya kumbariki? Na utasoma, unasikia kwamba this was a man that hated evil.
Hakupenda uovu. Na utaangalia pia katika watu hawa kuna vile anatajwa kuhusu ushirika wake na Mungu, ya kwamba every morning Ayubu kuna mahali walikuwa wanaenda wanakutania na Mungu, anafanya ibada kwa ajili yake, anafanya ibada kwa ajili ya nyumba yake. Anasema nafanya hii kwa sababu sitaki nyumba yangu ikose ushirika na Mungu. I want to establish this fact mwanzo tu kabla niingie kwa ujumbe, ya kwamba you can determine how God will handle your life. Leo hii ukichagua ya kwamba nitatembea na Mungu kwa njia fulani, hiyo njia ambayo umeichagua kuna vile iko na uwezo wa kuattract Mungu kwa maisha yako. Maandiko yanasema hivi ya kwamba draw near to me. Maandiko yanasema hivyo ya kwamba nikaribieni mimi. That means you are the one, I am the one to initiate, kuanzisha process ya kutafuta Mungu yuko wapi. Na Mungu anasema wakati nitakapoona umechukua hatua, when you draw nigh to me, anasema I will also draw near to you. Bwana Yesu asifiwe. God handles people the way they handle him. Ukimpa nafasi kwa maisha yako, he will also create room and create time kwa ajili yako. Kwa nini ninasema hivi? Nasema hivi kwa sababu gani? Wakati mwingi kuna watu wengi ambao wanaweza wakawa hata wengine wako kwa nyumba ya Mungu, lakini hawajawahi kujua ni kitu gani kinachoweza kikaleta mabadiliko kwa maisha yangu. Wacha niseme kwa haraka. There are three things that will make your life effective as a believer. And even if not as a believer, even katika safari yako ya maisha, mambo matatu yanaweza kafanya maisha yako isiwe maisha ya kawaida. Haya mambo, number one, you have to know what to do part time in life. Lazima ujue what you are supposed to do part time in life kama hutaki kuwa stranded in life. First Chronicles chapter number 12 verse number 32 inaongea kuhusu wana wa Isaka in the Bible. Hawakuwa wengi, lakini maandiko yanasema they had understanding na revelation ya mambo watu wanayopaswa kufanya, and because of that they were in command. You become effective in life when you know what to do part time. For example, kuna watu wakati kama huu na asubuhi kama hii wanastahili kuwa kwa nyumba ya Mungu. Kwa nini? Kwa sababu katika maisha yao this is a time for them to build their life. Huu ndio wakati wao wa kujenga maisha yao. Lakini si utaona kuna watu hawajui, na kwa sababu hiyo wako kwa shughuli zingine, wanafanya mambo mengine, na si mabaya, ni mazuri, lakini at this time kwa maisha yao. You remember Elisha wakati anaongea na Gehazi, wakati Gehazi amefuata fedha kule, hakusema fedha ni mbaya. Swali alimuuliza, is this the time? Alimuuliza, je, huu ndio wakati wa kufuata pesa, wa kufuata hiyo? Kwa nini? Huo ulikuwa ni wakati wake wa kukaa chini ya mafuta, wa kunyenyekea chini ya mafuta, apokee mafuta. Huo ulikuwa ni wakati wake wa kupokea neema ambayo kwa hiyo pesa anaikimbilia ingemtafuta bila yeye kuitafuta. You must know what to do part time ukiwa hautaki kuwa stranded in your life. Number two, you must know what to avoid katika maisha. You must know what to avoid. Kuna watu wako kwa shida because they don't know what to avoid. There are things you avoid. There are things you run away from. There are battles you don't fight. Kuna mambo ambayo ukitaka kuwa effective katika maisha, it is wisdom. You must know what to avoid.
Kuna wakati mwingi Yesu alikuwa katika ministry yake anaambiwa enda ujioneshe. Anasema wakati wangu bado. In fact, kuna wakati alikuwa anajificha because you must know what to avoid. Number 3, na ndio ninataka ni connect na message. Number 3, you must know what to deal with katika maisha yako. Kuna mambo lazima ushughulikie. Hakuna mtu atayashughulikia. Yanakungojea wewe, yanakuhitaji wewe. Yataondoka tu when you know how to deal with them. Na kuna watu leo wanateseka, wako kwa shida, they are not effective because kuna mambo Mungu anataka washughulikie, lakini na wao hawataki kuyashughulikia. Know what to deal with. Issues ambazo huwezi ukaachilia mtu mwingine, useme hapana, useme hii ni mimi nitaishughulikia, hii ni mimi nitapambana nayo. Halo, jina la Bwana lipewe sifa. Kama tuko pamoja, hebu mpe Yesu makofi mazuri ya sadaka. Unajua maisha, I believe sana kwa kiwango kikubwa inategemea sana wewe na mimi na yale maamuzi ambayo mtu hufanya katika maisha. Mungu anasema nimeweka mbele yako uzima na mauti, baraka na laana, na mimi ni Mungu, nina uwezo wa kufanya hayo yote. Lakini anasema siwezi kukulazimisha kubarikiwa, siwezi kukulazimisha. Anasema vile utakavyochagua, anasema kama umechagua yanahusiana na yangu, nitaisupport. Kama ni baraka, nitaisupport. Anasema ninategemea maamuzi yale ambayo unayafanya, na hayo maamuzi yakiwa ya kwangu, anasema they will receive a backing from me. Na asubuhi ya leo nataka niongelee haya kuhusu the effects of not taking things seriously. Madhara ya kutochukulia mambo sana. Ninaongea kuhusu mambo ya kiroho, na ndio nimesema kuna mambo yanategemea maamuzi yako, vile unavyoamua na vile unavyochukua hatua ya kutembea na Mungu. Praise the name of Jesus. Kama tuko pamoja, tumpatie Bwana Yesu sadaka nzuri ya makofi ya heshima. Hallelujah. Let's read in the Bible, the book of 2 Kings chapter number 13. We'll begin there. 2 Kings chapter number 13. Tuanzie pale katika ibada hii asubuhi. Praise the name of the Lord. Chapter 13 itaanza kusoma from verse number 4. 2 Kings chapter number 13 and verse number 4. Iko hapa. Then Jehoahaz prayed to the Lord, and the Lord, seeing how harshly the king of Syria was oppressing the Israelites in his prayer. Let's go to verse number ngapi? Tuende mbele, go ahead. Aha, tuende around verse 18 hapo. Tuende around verse 18 hapo. So that then Elisha told the king to take the other arrows and strike the ground with them. The king struck the ground 3 times and then stopped. This made Elisha angry, and he said to the king, you should have struck 5 or 6 times, and then you would have won complete victory over the Syrians. But now you will defeat, umeenda haraka, you will defeat them 3 times only. Verse number 20. Elisha died and was buried Every year, bands of Moabites used to invade the land of Israel. Mtu ampe Yesu makofi tu mazuri ya asubuhi ya leo. One of the things that a person must or should avoid in life, lazima uavoid hii kabisa kwa maisha yako. Ukitaka kuendelea mbele, you must avoid carelessness as a believer in your life. Run away from carelessness. Carelessness ni kwamba kuna maisha mtu anaweza akawa naishi na hayo maisha hayatilii maanani. There are many people ambao wako careless katika maisha yao, especially in their walk with God. They are careless in the way they serve God. They are careless in the way they go to the house of God. They are careless in the way they talk. Wako careless kwa mambo yao wanayofanya. Na ninasema ya kwamba you should avoid carelessness as a believer, especially kama unataka kwenda mbali, because if you become careless kwa maisha yako as a believer, there are battles ambazo katika maisha yako as a believer you may never win them, because carelessness will cost you, itakugharimu mambo fulani. Na ukiangalia kwa Biblia, there are many people who lost, and they lost kwa sababu they were just careless na mambo yao. Hawakutilia yale wanayofanya na maanani. Kama ni ibada zao hawakuitilia maanani. Kama ni ushirika wao na Mungu hawakuitilia maanani. Kama ni masaa yao na Mungu hawakuitilia maanani. Na kwa sababu hiyo kuna mambo Mungu alikuwa amewaahidia ambayo hayakutimia kwao. Mahali tumesoma, God wanted to give a king permanent victory over his enemies. Alitaka kumpatia ushindi, full and complete victory. Ni Mungu huyo, na anataka kumpatia ushindi. Then Mungu anamuongoza kwenda kwa kuhani, mtumishi wa Mungu Elisha. Elisha was in his deathbed, anakaribia kufa. Na ukumbuke huyu anamuita Elisha my father. So there was some level of connection between the two, huyu mfalme na kuhani. Lakini maandiko yanasema wakati Mungu ameshaandaa ushindi kwa ajili yake na amekutana na kuhani, there were instructions. Kuhani huyu akampatia, akasema chukua uta na mshale, piga. Wakaweka mkono hivi, spiritually ni support alikuwa anampatia kiroho. You see, you can win battles hata bila kupigana, but you can win battles even in your place of prayer. Maana hawakuwa vitani, lakini wakati wako in the secret place or wherever they were, already walikuwa wana project ushindi. Kuhani alikuwa anampatia ushindi bila kwenda vitani. Ushindi wako na wangu hauanzii kwa uwanja wa vita. Ushindi wako na wangu unaanzia katika mahali pako pa kiroho. Hapo ndipo ushindi unatokezea. Wakati unapoenda vitani, ushindi wako ulikuwa umeshaupokea. Hata wakati mtu anaposhindwa, huwa hashindwi saa hizo, alishashindwa kiroho mapema. Yale anayoona ni manifestation tu ya kile kilishafanyika. Ahabu aliambiwa hivyo. Aliambiwa hii vita unaenda ishamalizika, washakuua. Wewe unatembea lakini tayari wamekuua kiroho. Hati kwa nini? Sema niliona ulimwengu wa kiroho vile wamekupangia. Kasema niliona tayari umeenda na Israeli hawana kiongozi. Tayari umeisha wewe. Sasa hakujua hiyo. Akasema nitajibadilisha. Kabadilisha nguo. Lakini si ulimwengu wa kiroho huwezi ukajibadilisha. Wanakuona tu.
Sasa unaona ushindi ulianzia huko juu mapema tu, kabla ya ifike in the physical, ilianzia kiroho. Elisha anamwambia hivi ndivyo utakavyowashinda Washami. If you confront life with your own strength, ati kile wewe unajua ni hapa ni pazuri kufanya biashara. You confront life with your own strength, ati kwa sababu fulani ameanzisha hii kazi na mimi nitaanzisha. You can be shocked. You can be shocked kwa sababu unaposikia Biblia inaongea, Ecclesiastes chapter number 9 verse 11 inasema the battle is not for the strong. Inasema bread is not for the wise. Ni kumaanisha kwamba with wisdom and with strength kuna kitu kingine zaidi unahitaji. And that is why we come to the altar. Hello? Bwana Yesu asifiwe. We come to receive nguvu ya Mungu, ndio tuende kule, ndio tuwashinde kule. Jamani, mtu ampe Yesu makofi mazuri ya sadaka. Madhabahu ndio fueling station yetu. Yeah, fueling station. Hapa ndio mahali tunakujanga ku connect. Unaona vile unawekanga charger. Unawekanga charger kwa moto. Hivi tumekuja kucharge. Na najua umewahi kuona watu kwa barabara. Mtu anakimbia na jerrycan. Jamaa alitumia gari mpaka mafuta imeisha. Hakuongeza fuel. Na kuna watu wamekwama kwa maisha, si mapepo, ni mafuta. Walitumia, tumia, walitumia na hawakupata nafasi ya kukuja kuconnect. Sasa tunakujanga asubuhi kuconnect, kupata nguvu ya kuendelea, nguvu ya kwenda kuwashinda. That is what we do when we come to the house of God. Hello, Bwana asifiwe. By the way, si watu wote wanajua why we come to church. Si watu wote. Lakini niliwahi kufanya survey nikajua watu wachache wanajua why we come to church. Na kama wanajua, wanajua kitu kimoja au mbili. But there are 5 reasons why we come to church. Muhimu sana. Ninaendaenda hivi lakini najua kuna vile Mungu tu, maana hiyo haikuwa kwangu. But there are 5 reasons why we come to church. Sasa nikiuliza watu, tasikia tu kila mtu anasema hii na hii. But the 5 reasons, number 1, we come to church to worship God. Worship ni kumaanisha kwamba we come to honor him as God. Worship ina involve kumsifu, ina involve kumtolea sadaka, ina involve maombi, shukrani. We come number 1 to worship him. Kumwambia asante, wiki yote umetulinda, wiki yote umetutetea, wiki yote Mungu umetusaidia. Kuna watu leo wako hospitalini na waliamuka vizuri. We come to worship God. Number 2, we come to church for fellowship. Fellowship number 1 with God. Namaanisha the Father, Son and the Holy Spirit. Ushirika. Tumekuja kutafuta ushirika na Mungu. Kuna watu ushirika wetu na Mungu umedidimia, umeharibika. Lakini tunakuja kutafuta hiyo fellowship with God number 1, and number 2, fellowship with one another. That is why ukiingia kanisani kuna kikundi cha wamama, kuna kikundi cha intercessor, kuna kikundi cha vijana. You must be part of it. Maandiko yanasema do not forsake the assembling of brethren. This is now your family. Hapa ndio sasa uko na mandugu, brethren, sisters, uko na brothers. Don't walk alone. Mungu amekuconnect na mandugu from everywhere. When you come to church, we fellowship with the Holy Spirit and we fellowship with one another. That is why ukiwa na hali, ukiwa na shida, you feel the warmth ya watu. So you must make sure umejua hiyo. Usikuwe tu hivi umeingia kanisani, haushiriki chochote, we've come to fellowship. Number 3, we come for discipleship. Hii ninafanya, we come to be taught. Tunakuja kufundishwa njia za Mungu. Kuna mahali kwa Biblia walienda kwa nchi na hawakujua kawaida ya Mungu wa hiyo nchi, mambo iliwaharibikia because hawakujua huyo Mungu anataka nini ndiye aendelee kuwalinda na kuwabariki. So we come for discipleship, to be taught. Unaambiwa Mungu hapendi hii na hii, ukifanya Mungu anabarikiwa, unabarikiwa. Hii ukifanya Mungu anakulinda. We come for discipleship, kufundishwa. And number 4, unfortunately, watu wengi hukujia hiyo. Number 4, we come for ministry, Tunakuja kuhudumiwa. Ukiwa na shida, ukiwa umelemewa, kuna mahali umepigwa, unakuja hapa. Wakati umekuja hapa, hapa ni mahali pako pa kuhudumiwa. Kama vile unaona gereji, gari kuna shida mahali inakazwa nut, mahali kuna shida, ndio maana watu wanaombewa, watu wanafunguliwa. Unaona, unfortunately watu wengi hukujia hiyo, wanakuja kuombewa maana ni wagonjwa, wanakuja kufanyiwa deliverance maana wamekuwa under attack. Number 5, we come for missions. Baada ya kufundishwa, baada ya kupatiwa hayo yote, nao kunafika mahali sasa unahitajika na wewe uende uwalete wengine. Uende sasa wewe uanze kuwaleta wengine, missions. Unaenda kuambia watu, nilikuwa na shida, nimeenda kwa mtumishi wa Mungu na ameniombea, njooni muone. Unaanza sasa kufanya missions, kazi. Umesikia baba yetu akisema many people sit in the church baada ya kuhudumiwa, baada ya kufunguliwa, baada ya kuponywa. Kuna watu baada ya kuponywa, you see, if you live a purposeless life, you may never know kile Mungu alikukusudia. Maana kuna watu baada ya kuponywa iliishia hapo, ilifika hapo. So there's nothing else they are living for. Hiyo uponyaji alipata, sasa hajui next. The next ni missions. Now you go, unaanza kuleta watu. Now you go, unaanza kuambia watu let's go and serve God. Jina la Bwana lipewe sifa. Kama tuko pamoja, hebu mpe Bwana sadaka nzuri ya makofi. He lost the battles because he was not serious with what he was supposed to do. Hakumaanisha. Elisha akasema kama ungefanya mara tatu ungekuwa umefanya nini? Umeshinda Washami hawa forever. Lakini kwa sababu umefanya mara hiyo ukawacha, akasema the level of victory itafanana na kiwango ile umefika. Jina la Bwana lipewe sifa. Praise the name of Jesus. Nataka niseme watu hawa wawili. The book of Judges. Let me begin from the book of nianze na huyu, okay, Judges chapter 16. Madhara ya kutochukulia mambo kwa umuhimu. The effects of not taking things seriously. The book of Judges. Judges ni chapter number 16. This man called Samson. Juzi nilikuwa nina study mambo ya Samson. And you see, you will study. I was surprised. Na surprise nilikuwa nayo ni hii. Do you know Samson hata hakufanya huduma sana vile alihitajika kufanya? Mandate iliyokuwa juu ya Samson, Mungu alisema ataanza na atawaokoa wana wa Israeli kwa mikono ya maadui zao. Lakini nilipoangalia Samson, every time Samson alipigana na maadui wa wana wa Israeli, it was because of him. Ni wakati tu alikuwa kwa shida. Ni wakati tu alikuwa kwa shida ndiye alipigana na maadui wa Israeli. Ni wakati tu alikuwa kwa shida. Mara ameenda huko, ametoa riddle, hawawezi wakafafanua, amekasirika, ameenda amepigana na Wafilisti. Mara Wafilisti wamemzuia kuoa yule msichana, akashika mbweha, hivyo tu. Alifanya tu yale alifanya because of him. Na hata maombi aliomba mara mbili, na aliomba tu kwa sababu yake. Wakati amepigana akona kiu, anataka kuzimia, that was when he prayed. Ya pili ameomba wakati ambapo sasa amekamatwa, macho yametolewa, that was when he prayed. This man was a powerful man.
Kwa taa ya punda anaua watu 1,000. Anashika simba, anapasua simba. Anaamuka, anabeba geti ya mji, anaenda nayo. But he was a careless man. He was not a serious man. Na hata huwa nashindwa, but naelewa kidogo hapo mwisho ni nini haswa iliingia kwa maisha ya Samson. Nafikiri ni hii carelessness na lack of seriousness. Kwa nini nasema hivyo? Alisikia directly kutoka kwa Mungu, ama aliambiwa ya kwamba you are a special person na kuna kazi umeitiwa kufanya, na akaambiwa chunga tu, number one, usiguze kitu kichafu. Number two, wewe kama kuhani, divai, kitu kilichochachwa hakuna. Lakini nasema yuko careless. Kwa nini? Mtu atakujaje kwako akuulize, niambie vile unaweza ukashikwa na uwe afflicted, uuliwe, na bado unaongea? That was what Delilah told him. Hakumficha, alimwambia nioneshe siri mahali iko, ushikwe uteswe. Mtu anataka kujua siri, akushike akutese, and you are not serious. Na amefanya ya kwanza na ukaona huyu amemaanisha. Samson wa Filisti ndio hao. Amefanya ya pili na unaona huyu mtu ni serious. Huyu mtu ananitafuta ya ukweli, si mchezo. Halo? Mpaka mara ya mwisho anakamatwa. The dangers of not taking things seriously. He lost it, unfortunately. Hata kama ya mwisho ilikuwa na power, lakini si unaona ile kazi alikuwa afanye hakufanya. Na kuonesha tu mifano. You must avoid carelessness as a believer. You must avoid carelessness as a believer. Nikasema careless in the way you serve, nitakuonesha. Careless in the way you appear before God. Careless in the way you do the things of God. Even carelessness you must avoid in the way you speak. Judges chapter number 11. Mtu mmoja hapo Mungu hajamuitisha chochote. Yeye mwenyewe ameenda kwa mbele ya Mungu na akaanza kuongea. Akasema, Mungu utakaponipatia ushindi, chochote ambacho kitatoka kwa nyumba yangu, hiyo ni yako. Mungu utakaponiponya, Mungu utakaponipatia kazi, Mungu utakaponishindania hii vita, nitafanya kitu kwa nyumba yako. Mungu anasema okay. Aliongea, but he was careless kwa sababu alikuwa na msichana mmoja na nafikiri kwa nyumba yake maybe hakuona vitu vingine. Praise the name of Jesus. Kama tuko hapa tumpe Yesu makofi mazuri ya sadaka. Niongee hii alafu nikuelezee the things you must take seriously as a believer ukitaka ushindi. Na niseme hivi tu kwa haraka. Mungu huangalia vile unavyochukulia mambo. Mungu huangalia vile unavyochukulia mambo. God sees and watches the way you handle things. Anaangalia vile unavyochukulia mambo. In the book of Kings chapter number 1 Kings 21, Ahab alikuwa ameambiwa utakufa, maana mumeungana na mke wako mumeua Naboth. Usiku Mungu akawa anaangalia, akaona Ahab vile amehambo na vile amelala chini kwa magunia. Mungu akasema, have you seen the way Ahab has humbled himself? Mungu anaangalia the way you handle things.
Akasema kwa sababu hiyo sitamuua. Ukisonga mbele utakutana na watu wa Nineve. Shall be no more. Lakini Mungu akaangalia the way walivyo handle hiyo issue. Akamwambia Yona, hapana, hawa watu vile wamefanya, nimeondoa hiyo kwa anga yao. Mungu anaangalia the way we handle things. Ukiangalia watu kama Jacob, Mungu aliangalia vile alivyong'ang'ana na malaika, akasema wewe umeng'ang'ana na Mungu na umeshinda, na umeng'ang'ana na malaika na umeshinda. Akasema kuanzia sasa, hata kama ulikuwa Yakobo, nao kuna change imekuja, maana nimeona. And you see, God's plan for Jacob was that abadilishwe, atoke kuwa hivyo akuwe Israel. But you see, Mungu alikuwa anangojea, anaangalia. Anaangalia. Alipoona huyu mtu amemaanisha, akasema umewin. Ana, Mungu aliangalia ibada zake, alikuwa anaenda Shilo mwanzoni, kuna kiwango. Lakini mara hii kuna vile alikuja, maandiko yanasema akalia na uchungu sana. Na uchungu sana. Mungu akasemaje? Akasema hai, huyu nimeona sasa amemaanisha. Hezekiah, Isaiah 38, Mungu alisema utakufa. Maandiko yanasema alipogeukia ukutani akalia kwa uchungu sana. Yaani Mungu anaangalia the way you handle things, anaangalia uzito ile unapatia mambo yako. Mungu anaangalia. Kuna vile ina attract Mungu kwa maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. There are few areas ambayo ukitaka as a believer kuendelea mbali, you must take seriously mambo haya, these areas katika maisha yako. Number one, take your spiritual life seriously. Maisha yako ya kiroho. Watu wengi hushangaa kwa nini wanashindwa rahisi kwa vita, kwa nini wanalemewa kwa urahisi. Wengi wanashindwa kwa urahisi kwa sababu they are spiritually weak. Na ujue vita ni vya kiroho. Kwa hivyo kama uko mdhaifu kiroho, hauwezi ukashinda vita vya kiroho. Maandiko nasema it is not by might nor by power but by my spirit. Kama utakuwa weak spiritually, hautashinda vita kwa sababu vita ni vya kiroho. And many people hawajachukulia their spiritual life seriously. They don't invest masaa yao kwa mambo ya kiroho. You must take your spiritual life seriously. Maisha yako ya kiroho. Yule mtu unayemlisha sana, huyo mtu ndiye anayepata nguvu. Ukilisha mtu wa mwili sana, huyo mtu ataongezeka. Lakini ukilisha mtu wa roho pia, huyo mtu ataongezeka. Na yule mtu ana utawala wa maisha yako, huyo mtu ndiye ako na control ya maisha yako. Sasa ukitaka kushinda, lazima uchukulie your spiritual life seriously. Maombi yako, masaa yako na Mungu, kusoma kwako Biblia, ushirika wako. You must take your spiritual life seriously. Huwezi spend the whole day kwa mambo mengine na uspend dakika 2-3 kwa kuomba na uexpect kwamba utakuwa na nguvu. Hapana. That's why you must create time ukuje ibada. You must create time usome neno la Mungu. You must create time kwa ajili ya mambo ya Mungu. Mtu aseme amen. Mpe Bwana Yesu makofi tu mazuri ya sadaka. Number 2, if you want to be Unataka kuwa mshindi katika maisha. The area you must take seriously, you must take seriously the battles of life. You must take seriously the battles of life. Lazima ujue ya kwamba there are battles in this life. You must take them seriously. You must take the battles of life seriously. Ujue kuna vita za kupigana na umaanishe kupigana. 1 Samuel chapter number 3 verse 15 to 18. 1 Samuel chapter number 3. Nikipata kwa screen to appreciate for the sake of time. 1 Samuel chapter number 3 verse 15 to 18. Samuel stayed in bed until morning. Then he got up and opened the doors of the house of the Lord. He was afraid to tell Eli about the vision. Eli called him, "Samuel, my boy." "Yes, sir," answered Samuel. "What did the Lord tell you?" Eli asked. "Don't keep anything from me. God will punish you severely if you don't tell me everything he said." So Samuel told him everything. He did not keep anything back. Eli said, "He is the Lord. He will do whatever seems best to him." Hapo tu. God has a concern. Mungu ako na concern. Can we continue? Just a few, a few, a few. Tuendelee kidogo tu hapo 16, 17 hapo. Up to 18. Ah, sorry. As Samuel grew up, I think we have captured it, but let me explain. It's okay. Thank you. Mungu has a concern na Eli. Na Mungu amemwelezea na mapema kile anapanga kufanya. Mungu anamwambia ya kwamba sasa hakutakuwa na mtu hapa wa kuwa mzee, mambo hayo yote. Imagine Eli anasema yeye ni Mungu, afanye vile anavyotaka. Kupitia hiyo neno, hiyo tu alivyosema hivyo, aliweka generation yake yote kwa shida. Aliweka generation yake yote kwa shida. Hakuchukua hatua yoyote. Yeye alisema Mungu afanye vile anataka. He didn't take it seriously. Maana Mungu ameongea, nafikiria kama ingekuwa ni mtu serious angesema hapana, hii kitu mpaka nitafute Mungu. Kama vile Kaini. Kaini aliweka appeal. Kaini amepata nafasi mbele za Mungu na Mungu amemwambia utakuwa mtoro, utatangatanga. Akasema hapana, adhabu hii ni kali sana. Hii vita nikiwachiwa itanimeza hii. You must take the battles of life seriously. Isaiah 39 verse number 5. Another man called Hezekiah. He did not do anything. Hezekiah alipoambiwa Isaiah 39 verse number 5, Hezekiah pia aliongea hivyo tu. Isaiah then told the king, "The Lord Almighty says that a time is coming when everything in your palace, everything that your ancestors have stored up to this day, will be carried off to Babylonia. Nothing will be left." Verse 7. Some of your own direct descendants will be taken away and made eunuchs to serve in the palace of the king of Babylonia. Verse 8. King Hezekiah understood this to mean that there would be peace and security during his lifetime. So he replied, "The message you have given me from the Lord is good." Alisema as long as haini affect mimi. Si Mungu amesema ni nyakati zinakuja. Kwa hivyo si wakati wangu, ni wale wanakuja. Maandiko yanasema akasema, it has nothing to do with me as long as I have peace. That's carelessness. Kuna mambo matatu. Eh? Make sure kwa neema ya Mungu haya mambo matatu umefanya kabla uondoke hapa duniani uende mbinguni. Mambo matatu imenikujia. Number one, make sure ya kwamba ile madhabahu umepata sio hiyo utawacha. Make sure you build an altar yako na ikiwezekana for your generation. Make sure kabla uondoke kwa hii dunia, make sure umewaachia watu madhabahu mzuri. Wewe ni baba, mama, nani, make sure kabla uondoke hii duniani, omba Mungu mambo matatu. Number one, Make sure umewaachia watu madhabahu. Kama ulipata mbaya, make sure umepigana mpaka umewaachia watu madhabahu inaweza ikawasaidia, inaweza ikawatetea. Make sure usiikute na we uondoke uache. Umekuta watu hawaendelei, umekuta watu hawana chochote, na we uondoke uende. Make sure, pigana, mwamini Mungu, uachie watu madhabahu nzuri. Yeye alisema wakati wangu, as long as niko na peace, watapambana wenyewe. Number 2, ukienda kwa Abraham, Abraham built tents. Make sure kwa neema Mungu akikusaidia, uamini Mungu, uwe established, uwe na makao. Yeah, it's a battle, ni vita. Anasema nitawapanda wana wa Israeli mahali pao penyewe. Establishment, nitawapanda na hawatang'olewa tena. Pigana mpaka waachie watu hema. Watu wanasemanga hapa ni kwa fulani, alikuwa mtumishi wa Mungu hapa. Bwana asifiwe. Praise the name of Jesus. Number 3, Abraham digged wells. Make sure umewaachia watu kitu, inheritance. Aliwacha visima. Isaka akikuja, Isaka anakuta baba alipigana mpaka kuna tu visima. And you see it's a battle. Si rahisi kuwacha kisima, maana walipigana na yeye. Wakati hata walifukiza, wakafunika kisima. So he had to fight. Kwanza hiyo aliwachiwa, alafu namba 2 akachimba zake. Mambo haya matatu. Unaweza ukaamini Mungu useme nitawaachia watu ka kisima, nitawaachia watu kahema. Na hizi neema ziko hapa zote. Kwa madhabahu hapa kwa baba yetu. Kama ni mashamba nasema iko na iko kweli. Kama ni utajiri iko hapa tu. Bwana asifiwe. So he didn't take the battle seriously. Hakuchukulia. Take the battles of life seriously. Na kuna watu hawakuchukulia seriously and they lost. Hawakuchukulia seriously. Watu kama Samson, wakati Wafilisti wanatoa dhabihu, wakati Wafilisti wanafanya ibada. Samson, ukianzia chapter number 16, ukisoma verse 16 sijui verse 1, Samson amepatwa na mwanamke huko sijui wapi. Chapter 14, Samson went to Timnah, saw there a young Philistine woman. Chapter 15, verse 1, later in the time wheat harvest, Samson went to visit his wife. Chapter 16, okay, chapter 17, now a man, no, chapter 16 is the same story. He was not serious. So he lost the battle. Hallelujah. Lakini kuna watu walikuwa serious kama Mordekai. Chapter number 4 verse Mordekai aliposikia vita imechacha, barua imeandikwa, Mordekai akatoa nguo, koti, suti. Mordekai akavaa gunia. Hey, Mordekai akaanza kutembea hapo kwa mlango. Esther anajaribu kumwambia, wewe wacha kutembea hapo na gunia. Anasema siwezi, siwezi tulia wakati nasikia kuna vita imechacha. We are about to die. Anasema siwezi, nitakaa na hii gunia. Alichukulia hiyo kitu seriously. Mpaka Esther anajaribu kumwambia haiwezekani, anamwambia kama hutatafuta njia, anasema bado najua Mungu atafungua mlango mahali pengine kwa ajili ya wokovu wa wana wa Israeli. He was serious about the issue. Na akageuza hiyo hali. Akaigeuza. You must take the battles of life seriously. Number 2. Is it number 2 or number 3? Number 3. You must take the ministry of priesthood seriously. The ministry of priesthood. You must understand the importance of priesthood. Ukitaka wewe as a believer kushinda kwa maisha yako. The ministry of priesthood. Mungu unayetaka akubariki may not come personally.
And physically to bless you. Lakini ataweka kile unachohitaji kwa mtu, mtumishi wake. He may not come physically to bless you, lakini ataweka kile unachohitaji kwa kuhani, kwa mtumishi wake. Judges 17:13, Mika ana vitu vyake, ana vitu tu, lakini alipoangalia akajua kuna kitu sina, sina kuhani. So alipopata kuhani akasema, sasa ninajua Mungu atanibariki. Kwa nini? Niko na Mlawi, niko na kuhani kwa nyumba yangu. There is a relationship between your turnaround in life and your God chosen priest. Kuna relationship katikati ya vile utakavyoendelea na ushirika wako na kuhani wako. The way you relate to your priest. When you take your relationship with your priest seriously, there is a flow ya baraka za Mungu juu ya maisha yako. There is a flow ya baraka za Mungu kwa mambo yale ambayo unayofanya. The ministry of priesthood, Ezra chapter number 6. Ukianzia verse chapter 4 verse 24, Ezra 4 and 24. Ezra 4 and 24. Halafu tutasonga mbele Ezra 6:14. Ezra 4 verse number 24 inasema hivi: the work on the temple had been stopped and had remained at a standstill until the second year of the reign of Emperor Darius of Persia. Chapter 6 verse 14. Ezra chapter 6 verse 14. Kazi ilikuwa imesimama, kazi ilikuwa imekwama. Nikuelezee kwa nini. Kwa nini watu walikwama? Walianza hawakuendelea, miradi ilikwama. Chapter 6 verse 14. The Jewish leaders made good progress with the building of the temple, encouraged by the prophets Haggai and Zechariah. They completed the temple as they had been commanded by God of Israel and by Cyrus, Darius, Artaxerxes, emperor of Persia. Watu hawa walikwama kwa sababu makuhani walikuwa wamenyamaza. Hakukuwa na mtu wa kuongea kwa anga yao. Kwa hivyo miradi waliokuwa nayo ilinyamaza kwa miaka 2. Lakini makuhani walipoinuka wakaanza kutabiri, wakaanza kuongea, inasema they made progress because ya hawa makuhani. Mpaka uwe na mtu wa kuongea kwa anga yako. They made progress. Good progress, hata si progress with the building. Kwa hivyo ile wakati kulikuwa kumenyamazwa kwa anga ni kwa sababu there was no priest speaking over their lives. Hakukuwa na kuhani anaongea kwa anga yao. When men or priests wanapoongea, they activate vitu in the spirit realm. One of the assignments ya makuhani ni kwa ajili ya kufungulisha vitu kwa anga ya watu. Nikupe mfano. Hawa watu wanne wenye ukoma wamekaa hapa muda mrefu na hawawazi kwamba inawezekana, hawawazi kwamba tunaweza tukafanya chochote. Lakini kuhani alipoongea, Elisha akasema, kesho panapo majira kama haya unga msafi utauzwa langoni pa Samaria. Maneno hayo sio tu kwamba iliactivate baraka. Maneno hayo yalibadilisha atmosphere. Hata watu waliokuwa wanaona haiwezekani wakaanza kuona inawezekana, wakaanza kuona tunaweza barikiwa, wakaanza kuona possibility, kumbe inawezekana. That is how ukiwa kwa atmosphere ya mtumishi wa Mungu, wakati anapoongea kuna anga anaandaa na anaachilia. Ndio maana mtu anatokanga kwa ibada, unaanza kuona vitu tofauti, unaanza kuwaza hai naweza, unaanza kuna ideas zinaanza kukukujia. You must take your priest seriously. Kuhani akisimama mtumishi wa Mungu hapa na anaongea, hayo maneno anaongea, ukitaka yabadilishe maisha yako, you must take it seriously. Unatoka nayo, unaenda nayo na unaifanyia kazi.
Unatoka nayo. Alisema hivi. Hivi ndivyo aliongea. Na unaenda na unaifanyia kazi. Halo. Bwana Yesu asifiwe. You must take the ministry of priesthood seriously. God uses your priest kubadilisha maisha yako. Ukitaka kuaccess baraka zingine kiroho, sometimes unaweza tegemea covenants ile watu wa Mungu, mtumishi wa Mungu ako nayo. Ukisikia baba yetu Apostle anasemanga ukisahau yote, kumbuka Mombasa. Saa hizo hujui anafanya nini? Ana activate agano ile alikuwa nayo na Mungu kule Mombasa. Na wewe na mimi ukitaka kukulia hiyo, unaweza ukaja hapa kwake wakati unaposema Mungu wa Apostle Ng'ang'a, Mungu wa baba yangu, na unaisema genuinely na uko connected kiroho, hiyo covenant inayombariki, hiyo covenant inafanya kazi kwako. That's why Elisha haombi akisema Mungu na amepata manto, anaenda akisema where is the God of Elijah? Ni kama anasema yule Mungu amemsaidia yule, huyo Mungu anamuactivate kwa anga yake. One of the problem and danger sana katika maisha ya any believer ni kitu kinaitwanga disconnection. Disconnection ni kwamba umekuwa disconnected na channel ile Mungu amekuunganisha nayo. Utasoma baadaye, is it 1 Samuel chapter number 28? Is a classic story of a man that was disconnected. This man anaitwa Saul. Saul alipata kuhani na kuhani akampaka na mafuta. This is a man that declared over his life ya kwamba Mungu amekuchagua uwe captain juu ya watu wake. Na huyu mtumishi wa Mungu alipoondoka, kuna instruction alipewa. Akaambiwa ngojea siku 7. Baadaye nitakuja, I will establish, please don't miss this, I will establish your kingdom. And the Bible says, wakati huyu ameenda, along the line, unajua kuna tumaroho ziko. And one of the battles you must fight ni kukaa mahali Mungu anataka ukae. It's a battle. Kuna vitu havitaki ukae mahali unaweza ukapata msaada. So kuna roho zikaanza kumwangaisha because maandiko yanasema Wafilisti walikuwa wanakuja kupigana. So walipoona Wafilisti wanakuja akaanza kupanic. Na kwa sababu alijua kuna vita unaweza zima na dhabihu. Kile hakujua ya kwamba hiyo dhabihu alikuwa anatoa wakati huo ilikuwa inastahili tu kutolewa na kuhani. But he had some revelation ya kwamba kuna vita vinafanywa na madhabahu. So akaharakisha kufanya hiyo madhabahu. Let me tell you, wakati alipoenda kinyume na vile kuhani alisema, mambo mawili yalifanyika. Number one, he got disconnected from the priest. Alipoenda kinyume na kuhani, alikuwa disconnected. Maana maneno ya yule kuhani sasa yakakosa kufanya kazi. Number two, he got disconnected from the God of the priest. Yule Mungu wa huyo kuhani anayemtolea dhabihu pia akawa disconnected naye. So ukisoma kule mbele hiyo 28:5 hapo maandiko yanasema alipoenda kwa maombi akajaribu Urim, Mungu aongei. Akajaribu Thummim, Mungu aongei. Akajaribu ndoto, anasema Mungu ameninyamazia. Najaribu kwa ndoto haongei. Najaribu kwa Urim haongei. Najaribu kwa Thummim haongei. Mungu bado alikuwa anaongea. Lakini huyu kwake ni channel imefunga, maana amekuwa disconnected. Bwana Yesu asifiwe. Amekuwa disconnected. Sasa akijaribu hii haiendelei, akijaribu hii haiendelei, maana amekuwa disconnected in the spirit.
It's a danger. Wakati mtu amekuwa disconnected, mambo mawili hufanyika. Number one, you begin to lose battles. Unaanza kushindwa vitani. Ukienda kupigana unashindwa. Hata mahali kule ulikuwa unashinda, unashangaa biashara ni hiyo hiyo, sasa haisongi, mambo yako haiendi vizuri. Akasema I'm frustrated. Mungu sasa haongei na vita imenichachia hapa, sasa sijui nitafanyaje. Akasema tutafutiwe mtu tu mwanamke huko Endo, twende tuulizie kwake. Unaona hiyo disconnection yote, na mambo ilikuwa na flow tu vizuri. When you get disconnected, you begin to lose battles. Unaanza kushindwa vitani. Number two, aibu inaanza kukuja. Aibu gani? Kuna tu mambo ambayo ulikuwa umeshashinda, unajikuta umerudi huko tena. You must take the ministry of your priesthood seriously. Kuhani wako. Ukisikia tu, zamani ilikuwa kuhani akija watu tunatetemeka. Biblia inasema wanauliza ni kwa amani ama praise the name of the Lord. Take it seriously. Take it seriously. Kuna watu kwa Biblia ninaona, unaona kama Caleb na Joshua. Caleb na Joshua, Caleb looked to me like akuna faith sana hata kuliko Joshua. That's my own estimation. This was a man of faith. After 45 years mtu bado anasema mimi bado niko kijana, nafanya practice. Anasema nataka shamba bado. At 85 wazee wenzake wameretire. Bado anasema mimi mpaka nibarikiwe. But do you see, when it came to the time ya kiongozi, it was not Caleb, it was Joshua. The reason is because Joshua was a follower. Joshua was a follower. Ukienda mlimani unakuta Joshua ako hapo, wako na Musa. Hata kama afiki juu lakini ako pale chini. Wakiwa kwa hema unakuta Joshua ako pale. Anasema kuna watu wawili nimeona huko mzee wanatabiri huko, anasema don't worry about them. He was a follower. Kule huyu mzee yuko hapo. Sasa kuna kitu kilikuwa kinaingia. Huyu mwingine ako na imani, lakini huyu mwingine ni follower. Anafuata huyu mtu kabisa, anafuata fuata mpaka masaa ya kuinuliwa ilikuja kwake. Ukienda kwa Elisha na Elijah, there are about I think 150 or so sons of the prophets. Wote walikuwa wana wa huyu mzee. Lakini kuna mmoja tu aliipata. Kwa sababu gani? He was a follower. Naenda Betheli, baki hapo. Sema siwezi baki mzee, tunaenda pamoja. Naenda Gilgali, baki hapo. Siwezi baki, tunaenda na wewe mzee. Naenda Jordani, siwezi baki. Hey, mpaka mwisho wake. Si unaona hao wengine ni, na baada ya hapo hatujui kama walienda wapi hao wengine. Following, following, kufuata. Watu watakwambia uko brainwashed, lakini following iko na kitu. Hii nimepata tu majuzi majuzi. I was thinking, hapa kuna kitu hapa, following, hiyo kufuata tu. Sometimes si kitu unafanya, kukaa hapo kwake, kukaa hapo na yeye. Kuna kitu unapata hapo. Be a follower. Hata maandiko inasema hivyo. Inasema be a follower of them ambayo wamefuata mpaka they have a good report. Follow. The secrets of men are with the men. You have heard me say that. The secrets of men are with the men. Kuna watu hapa wakitembea hapo, wako hapo nje, wako kwa biashara, they have secrets ambazo zimewasaidia, zimefanya wameinuka. They have secrets. Kuna watu wanajua hii biashara yangu ni madhabahu, hii biashara yangu ni kuhani wangu. Wanajua kama Obed-Edom walitafiti mpaka wakaambiwa he is being blessed because of the ark of the covenant. So kuna watu they have secrets, na hizi siri wameziweka kazini, wanazitumia, wanazitumia. Karibu sana Bishop Maina. Tulikuwa tunaongea kitu na yeye, tunajaribu kuchunguza chunguza, tunasema inaweza kawa siri iko wapi hapa, because hizo siri, oh, thank you Holy Spirit. Unabarikiwa, unabarikiwa. Wangapi wanabarikiwa hapa? Do you have a secret? Wacha niulize kabla nisonge mbele. Do you have a secret? Saa hii tu ukiulizwa biashara yako inaendeleaje? Ni nini nafanya hii biashara yako inaendelea?
Do you know? Do you have a secret? Ama unasema mimi nabangaiza tu, ikifaulu ifaulu, kama ifaulu ifaulu. Do you have a secret? That's a challenge. Do you know actually mimi nikiendelea ni kwa sababu ya hii? Lakini sababu nimepost ni hii. Sote hivi tunafanana except kwa mambo matatu. Hiyo mambo matatu ukitoa, sisi tunafanana tu, hakuna shida. Kila mmoja tutakuwa level moja. Lakini mambo matatu inafanya we are different. Number one, the quality of revelation uko nayo. Ile ufunuo uko nayo. Hiyo ndio inaleta tofauti. Kuna watu wana ufunuo. Wanajua kazi yangu ikiwa na shida, na hata kama haina shida, fuel ya gari ya kazi yangu ni ibada zangu, na wanaifanya na inawainua. Wanajua kabisa the quality of revelation you have. Lazima uwe na kakitu kwako wewe unajua hii kuendelea kwangu ni kwa sababu ya ushirika. Ndio hiyo kitu isitolewe kwako. Let me tell us the truth. Kama kuna kitu shetani anaogopa, si maombi tu, sio fasting yako, sio kusoma Biblia. The enemy is so scared about your spiritual strength. He is so scared that he can pay anything. Walimwambia Delilah, tutakupatia pesa, tutafutie siri ya nguvu ya huyu mtu. We will give you money. Tujue tu siri. Sasa nasema hivyo kwa sababu your spiritual strength wakati mwingine is in the revelation. Hiyo ufunuo uko nayo. Wakijaribu kupiga biashara yako, wanagundua uko na ufunuo kuhusu sacrifice. Uko na ufunuo kuhusu ushirika wako na mtu wa Mungu. Wakijaribu kukuattack, wanagundua kuna kitu unawashinda nayo. Wakajaribu kwa Ayubu mpaka shetani akasema kuna kitu hapo. Na ni nini? Asubuhi jamaa ameshakimbia kwa madhabahu na ameshatoa sadaka. Amesema Mungu, hii ni ya kulinda watoto wangu, hii ni ya kulinda biashara yangu, hii ni ya kulinda mambo yale yanaweza akaniattack. So wakija wanakuta kuna kitu kimelinda. We are all the same except kuna kitu mtu anajua na hujui, na hiyo anajua na hujui ndiyo inafanya ako juu. That's why ukipata mtu amefaulu ni vizuri kunyenyekea tu kumwambia, hey, Mungu amekusaidia. Hebu nielezee ni nini hii unafanya? Sema mimi kuna mahali wanaendanga kufanya ibada. Waganga huko na wachawi wanafanyanga hivyo. Mtu anakuambia kuna mganga mwingine nilienda kwake, eh? Sasa na wewe lazima ujue hiyo. Lazima ujue hii kazi yangu inasimamishwanga na nini. Number 2, kile kinatutofautisha. Number 2, the quality of spiritual power. Ile nguvu mtu amebeba. Ile power. Power. Una power ya kiroho ambayo inaletanga vitu. Ezekiel 47 inasema kuna watu iko hapa, kuna watu iko hapa. The more unasonga kwa Mungu, the more unaongeza hiyo power inaongezekanga. The more unatafuta Mungu. Kuna level ikifika, hiyo power ina uwezo wa kukuletea hii, tena ukiongeza ina uwezo wa kukuletea hii. Yesu akasema aina hii haiwezi ikaondoka, Matthew 17:21, isipokuwa level ya nguvu iongezeke. Level ya nguvu ikiongezeka, kuna vitu utashinda na hiyo level. Tena ukitaka kubadilisha unaongeza nguvu. Kuna level nyingine. And of course number 3, quality of relationships. Ndio maana nimeongea hivyo. Quality of relationships. Kuna vitu upati mpaka upate mtu akona hiyo akuimpart. Kuna vitu ziko tu na watu. Atakwambia ubarikiwe and it is over. So take your relationship with your priest seriously. Nafikiri ninaenda kwa haraka. The next number, take your service na your service and the work for God seriously. Ile kazi unafanya ya Mungu, take it seriously. Ile kazi unafanya.
Hiyo kazi. Whatever you find your hand finds to do in the house of, take it seriously. Hezekiah alikuwa nakufa, na wakati Hezekiah anataka kufa, maandiko yanasema aliinua ile kazi alifanya, because na yeye alipokuwa na nguvu kuna kitu alifanya. So wakati anakufa ni ile kazi sasa inamtetea. Akasema, kumbuka vile nilivyotembea mbele zako, na hiyo ikamtetea siku ya shida. You know the story of Dorcas? The same thing. Take your service and work of God seriously. Ya mwisho maybe for today, take your giving and your sacrifices seriously. Your giving and your sacrifices. Giving or sacrifices zikifanywa in the name of worship and in the name ya kuhona Mungu, zina uwezo wa kubadilisha maisha ya watu. Maandiko yanasema Psalms 126, aendaye akilia machozi na huku amebeba mbegu yake. Can we have it? Psalms 126. Machozi combined na seed. Those who wept as they went out carrying the seed will come back singing for joy as they bring in the harvest. Wakati umeona mtu amekuja kwa madhabahu na machozi yake na kwa mikono yake he has a seed or he has a sacrifice. When giving is done in the name of worship and honor, anasema kwa hakika mtu huyo atarudi na kelele za furaha, akichukua nini? Miganda yake. Your givings and your sacrifices ziko na uwezo wa kubadilisha maisha yako. 1 Samuel chapter number 3 verse number 3. Nitataja tu kwa haraka. Solomon akaenda Gibeoni, akachukua sadaka 1,000, akafanya ibada huko Gibeoni. Maana maandiko yanasema hapo ndipo palikuwa mahali pa juu. Usiku huo huo Mungu akaja. Mungu akamuuliza, what do you want? Akasema, mimi sina mambo mengi, give me understanding. Giving and sacrifices, they have the ability, ukiyachukulia seriously, kubadilisha maisha yako. Mungu akamwambia hata ile ukuomba, kumbe, oh thank you Lord, kumbe kuna ibada mtu huwa anafanya, na hiyo ibada hata kama hukuomba mambo mengine, hiyo ibada inakuqualify kupata vitu vingine ambazo haukuomba. Kuna ibada ukifanya ina qualify wewe kupata vitu vingine ambazo hata kumbe hujaomba. Yeye alifanya ibada. Wakati Mungu amekuja ameomba understanding, Mungu amesema hapana. Kwa hiyo ibada umefanya, you qualify, number one, you qualify kupiganiwa maadui. Number two, you qualify wewe kupata mali. That was the question Mungu alimuuliza. First Kings chapter 3 verse number 3. Hiyo ibada Mungu alimwambia, hiyo ibada, hizo vitu hata nashangaa hukuomba hizo vitu. Solomon loved the Lord and followed the instructions of his father David. But he also slaughtered animals and offered them as sacrifices on various altars. On one occasion, he went to Gibeon to offer sacrifices because that was where the most famous altar was. He had offered hundreds of burnt offerings there in the past. That night, the Lord appeared to him that night in a dream and asked him, "What Would you like me to give you? Solomon answered, You always showed great love to my father David, your servant. He was good, loyal, and honest in his relation with you. And you have continued to show him your great and constant love by giving him a son who today rules in his place. Next verse. Verse 7. Oh Lord God, you have let me succeed my father's king, even though I am very young and I don't know how to rule. Verse 8. Here I am among the people you have chosen to be your own, a people who are so many that they cannot be counted. 22. So give me the wisdom. Verse 10, 20. Give me the wisdom. Give me the wisdom. The Lord was pleased that Solomon had asked this. And so he said to him, because you have asked for this wisdom to rule justly, instead of long life. Unasikia? Hiyo umefanya qualified you, number one, for long life. Number two, riches. Number three, kupiganiwa na maadui. Twende verse 12. I will do what you have asked. I will give you more wisdom and understanding than anyone ever has lived or will ever live again. Hebu tuone kama iko verse 13. I will also give you what you have not asked for. Hata ile hukuuliza, hii umefanya qualifies you for what you have not asked for. This is my closing remarks asubuhi ya leo. What should you take home? Ukitoka kwa hii ibada, utakuwa unatoka na nini? Number one, utoke ukisema, I want to take my life spiritually seriously. Amukia maisha yako ya kiroho. Patikana kwa nyumba ya Mungu. Come for the services. Number two, take your service to God seriously. Make a commitment ya kwamba mimi School of Prayer nitapatikana. Ibada ya kesha nitapatikana. Number three, take your giving life seriously. Number four, angalia ushirika wako na kuhani wako na madhabahu yako. Kwa nini madhabahu yangu haiwezi kunibariki? Is there anything that I should do that I'm not doing? Take it seriously. Number four, take the battles of life seriously. Mungu hata kupigania ukiwa umelala, hata kama anataka kukusaidia, Mungu atakusaidia wakati na wewe umeamuka. Ondoka hapa leo useme, I will change mambo fulani kwa maisha yangu. Sometimes it's not about even much mambo mengi, it's about kubadilisha tu mambo. Maybe ubadilishe vile unafanya ibada zako, ubadilishe maombi yako, ubadilishe matoleo yako. Maybe ni ubadilishe tu your perception na yule mtu wa Mungu ako mbele yako. But do something. Yale mambo tunafundisha ama yanafundishwa watu sometimes haifanyi kazi kwao, kwa sababu wanapoondoka wakienda hawaifanyii kazi. That is where there's a disconnection. Lakini yale mambo umefundishwa ukiiweka kazini, you'll begin to see results in your life. It is my prayer ya kwamba leo hii kuna level mpya Mungu atatuingiza. Even in this season tumekuja hapa kwa mtumishi wa Mungu, naamini kuna kiwango kipya Mungu anatuingiza. Let this season not pass na iende hata kule nyumbani bila wewe kupokea kitu kwa Mungu. Hebu simama kwa miguu yako. You want to have some time just to pray. Hallelujah. Praise the name of Jesus. Wangapi wanasema kutoka leo nakataa kuwa mtu wa kawaida?
Sema nimekataa kuwa mtu wa kawaida. Ongea kama ambaye uko na pumzi, sema nimekataa kuwa mtu wa kawaida. Sema kuanzia leo kwa jina la Yesu. Sema maisha yangu inabadilika. Sema kule nilikuwa, sema hapo nimetoka, naenda hatua nyingine. Sema amen. Kabla tuombe, nataka ushike sadaka yako ya madhabahu asubuhi ya leo. Nimekufundisha, whatever you do, take it seriously. Maana hapo ndipo kuna mlango wako wa baraka. Maana Mungu anaangalia yale unafanya na uzito unayoyachukua nayo. Chukua sadaka yako ya madhabahu leo, useme nabadilisha mimi mwenyewe. Mambo hubadilishwa, na usipobadilisha yatakubadilisha wewe. Mambo ni kubadilishwa, inabadilishwanga tu. Mtu anaamuka anasema, ai, hapa nimetoka, sitaki kukaa hapa. Unaona Jacob aliamua tu. Unajua mwanzoni alikuwa anaishi tu akiongea. Anasema Laban, mzee nataka kwenda. Laban anajua vile anamfanya, anatulia. Lakini siku moja aliamuka. Akaambia watu wa kwake, tunahama, tunaenda, tunaenda. Hata hakuagana na Laban, sema tunaenda. Sasa kuna mambo ni kuyachukulia hatua. Halo. Anywhere utakapoona mabadiliko, whether in a family, popote pale, kwa biashara, kuna mtu aliamua kuchukua risk. Alisema hapa ninaondoka, chochote kitafanyika kifanyike, lakini naenda. Where there was an advancement, mahali kulikuwa na maendeleo, kuna mtu alirisk, alichukua hatua, akasema siwezi kaa hapa, nitachomoka, nitaondoka. Musa alisema siwezi kaa hapa, afadhali niteseke, lakini kwa Farao siwezi kaa. Na akachomoka na akaenda. Maandiko yanasema by faith. Hata hakujua anaenda wapi, lakini by faith. Na wewe na mimi lazima ifike mahali unasema, ai, hii maisha we are done. Elisha alikatakata ng'ombe hivi, akatakata katakata, akasema mambo ya ng'ombe tumewachana. Maana kama ziko hai anaweza sema na ng'ombe zangu naweza rudi kulima. Lakini alikatakata akasema hiyo ndio uamuzi ambao inahitajika. Shika hiyo sadaka yako ya madhabahu. Shika tu. Ilete kwa madhabahu yako. Just bring it here. Kuja nayo tu. Kuja nayo tu. Kuja nayo tu. Kuja nayo tu. Leta maisha yako, nyumba yako, kazi yako. Oh my God. We are preparing to worship God. Oh. Leta tu. Leta tu, maanisha, maanisha. Maanisha. Maanisha tu. Ukirudi hapo inua mikono yako juu. Kuna mambo ya kukataa. Hapa. Leta tu, kuja tu. Leta tu. Leta tu. Inua mikono juu. We worship God. Let's worship God. We want to worship God now. We want to worship God. Oh, inua mikono tu asubuhi ya leo. Hallelujah, babo shala baba. Hey. Inua mikono, fungua kinywa chako tumwambie Bwana. Yeah. Wastahili kuabudiwa Baba, wastahili ewe Yesu, wastahili kuabudiwa, wastahili Baba, wastahili. Haleluya, wastahili. Wastahili kuabudiwa Baba, wastahili ewe Yesu, wastahili kuabudiwa Baba, wastahili Wastahili Baba, wastahili Baba, haleluya, wastahili Baba, kwa kweli wastahili Baba, Mungu wetu, haleluya, haleluya Baba, hakuna kama wewe, wastahili Baba, Baba, wastahili Baba, hakuna kama wewe, wastahili Baba, wastahili Baba, kwa yale umetenda, wastahili Baba. Inua mikono tuimbe, inua mikono mbele za Bwana. Baba, katika maisha yangu wastahili Baba, Baba yangu wastahili Baba, katika huduma yangu, haleluya. Baba, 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 hakuna kama wewe Yesu, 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 hakuna, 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 hakuna. Baba yangu mtakatifu, wastahili Baba, kwa kweli wastahili Baba, wastahili. Haleluya. Oh. Ni wewe, ni wewe Baba, ni wewe Baba yangu, ni wewe mwana wa Mungu, ni wewe Bwana Yesu. Baba, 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 kwa kweli ni wewe, ni wewe Yesu, ni wewe Baba, wewe Baba. Baba, alakaboshalala, nasema ni wewe mutenda miujiza, ni wewe Yesu, wewe Baba. Shaka Baba, Baba, ni wewe tegemeo langu, ni wewe, ni wewe Baba. Shaka babo shalalala. Ni wewe, ni wewe Yesu, ni wewe Baba, wewe Baba, Baba yangu, alakabosheke, ni wewe tumaini langu, ni wewe, ni wewe Baba. Haleluya, haleluya. Unaweza Baba, unaweza Baba, unaweza Baba, unaweza, unaweza, unaweza Bwana, kweli unaweza Bwana wa mabwana. Uinuliwe, uinuliwe. Inua mikono yako, inua mikono yako. Akabosha la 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 la. Ikababosha la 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 se. Hey. You are the Lord and God Almighty. Hakuna Mungu mwingine kama wewe. Hakuna wa kulinganishwa na wewe. Hakuna wa kufanana na wewe. Muumba wa mbingu na nchi. Wewe tu Bwana, wewe tu Jehova, wewe tu unastahili, wewe tu unaweza, wewe tu Mungu. Ninakuinua mfalme wa falme, nakupa sifa Bwana.
Heshima na utukufu ni wako Mfalme. Kama si wewe hatungesimama leo. Kama si wewe hatungeona leo Mfalme. Receive all the glory. Receive all the glory, Jehovah. Receive all the honor, my Father. Wewe ninakuabudu Bwana. Wewe ninakuinua Mfalme. Wewe ninakusifu Jehova. Umbali huu nasema ni wewe. Nasema ni wewe Jehova. Nasema ni wewe Adonai. Nasema ni wewe Mtakatifu. Hakuna, hakuna kama wewe. Nanyenyekea kwako Mfalme. Nanyenyekea kwako Jehova. Oh mighty God. Kubali uende nami. Kubali Bwana. Kubali naomba. Kubali naomba. Ikabu shala la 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 la. Iana na maseke. Ongoza njia. Ongoza njia. Ongoza njia Bwana. Ongoza njia. Ongoza Bwana. Tawala njia Mfalme. In the name of Jesus. Somebody pray, somebody pray, somebody pray. Somebody pray. Fungua anga yako, fungua anga yako. Mahali waliingia wakakufungia. Mahali waliingia wakafunga njia. Mahali waliingia. Oh yes, in the name of Jesus. Naondoa vizuizi kwa anga. Naondoa vizuizi kwa anga. Naondoa kwa anga. Natumia jina la Yesu, nafungua njia. Hiyo milango iliyofungwa, hiyo milango ya mema, hiyo milango ya mafanikio, hiyo milango ya ushindi, nafungua, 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 nafungua. Kwa jina la Yesu ninafungua, nafungua, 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 nafungua kwa jina la Yesu. Naondoa kila mipango ya adui kwa anga. In the name of Jesus, in the name of Jesus. Walioingia kwa anga kuzuia, walioingia kwa anga kupinga, natumia damu, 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 damu ya Yesu. Ebabu shala la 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 la. Hey, somebody pray. Nani alisema huwezi endelea? Nani alisema huwezi fanikiwa? Nani alisema? Tunaondoa hayo kwa anga asubuhi ya leo, asubuhi ya leo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nakataa kuzuiliwa, nakataa kuzuiliwa, nakataa kupingwa, ninakataa kwa jina la Yesu. Ala baba shala la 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 la. Ekababo shala la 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 la. Eana na maseke la balaba. Ondoa anga yoyote iliyoingia kwako, anga ya kuzuia maisha yako, anga ya kuzuia kuendelea kwako. Ondoa, jiondolee, jifungulie anga kwa jina la Yesu. Jifungulie anga, jifungulie anga kwa jina la Yesu. Kataa kuzuiliwa, kataa kuzuiliwa. In the name of Jesus, I break the attack of hindrances. I break the attack of hindering spirits. Kwa anga yangu, kwa anga. Wale walikuja usiku kukamata maombi, wale walikuja usiku kukamata neema, wale walikuja usiku kukamata baraka, natumia damu ya Yesu kuwashinda. Revelation 12:11. Na watoa kwa anga yangu, na watoa kwa anga yangu. Walioingia usiku, waliokuja kwa ndoto, waliokuja kupinga, waliokesha wakiongea kwa anga, na waondoa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Maneno waliosema, I cancel, I cancel, I cancel, I revoke and I reverse. I revoke in the spirit, in the name of the Lord. Najifungulia anga kwa jina la Yesu, anga mpya, anga mpya, in the realms of the spirit, in the name of the Lord. Rakababo shididididi. Ekayana na maseketelia. Oh, shididididi. Napasua njia kule waliweka roadblock, napasua njia, napasua njia kwa jina la Yesu, napasua njia. Yeah. Oh. Ya na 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 na. Yeah. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Holy Spirit.
Baba wa mbinguni, sema neno moja. Ni Baba, ni Baba yangu, ni Baba yangu,
Sema neno moja.
Baba wa mbinguni, Baba, ni Baba yangu, Baba, oh Baba,
Sema neno moja.
nimekuja kukuabudu Baba,
Nimekuja kukuabudu.
Baba, Baba yangu,
Nimekuja kukuabudu. Nimekuja kukuabudu.
nimekuja kukuabudu Baba, Bwana wa mabwana, Shalalala waseke.
Nimekuja kukuabudu. Nimekuja kukuabudu. Nimekuja kukuabudu.
Nataka uinue mikono yako, nataka uinue mikono yako, na kitu cha kwanza nataka ufanye ni uingie kwa anga yako, useme kizuizi chochote ambacho kiko kwa anga yangu, kilichopandwa, kilichonenwa, useme ninaitoa na ninafungua anga yangu. Mahali walinifungia, mahali waliongea, fungua kinywa chako asubuhi ya leo. Hauwezi kuja kwa ibada leo hii na uondoke na maisha iwe ya kawaida. Hiyo ni vita utapigana. Useme nimekataa, anga yangu haitakaliwa, anga yangu haitakaliwa, anga yangu haitakaliwa. Wale walikuja kwa ndoto, wale walikuja usiku, useme ninawatoa, ninawatoa, ninawatoa. Wale waliongea maneno yao ninaiondoa kwa jina la Yesu. Kile walifanya kwa anga usiku nikilala, ibada zilifanywa, ibada zilifanywa kwa anga, kwa mahali popote, useme nina kansu hiyo na ninaondoa hiyo. Haina uwezo kwangu, haina uwezo kwangu, haina uwezo kwangu. Leo kwa jina la Yesu, kama waliingia na wakaja na wakakalia anga, ninawatoa kwa anga yangu, kwa anga ya huduma, kwa anga ya kazi, kwa anga ya nyumba yangu. It is time to pray. It is time to pray. It is time to pray. Ni wewe utawang'oa, ni wewe utawang'oa, ni wewe utawang'oa, ni wewe utawatoa. Wafukuze watoke, wafukuze watoke. Wale wanasema utaendelea, wale wanasema utabarikiwa, wale wanasema utainuka, wanyamazishe, waambie toka kwa anga. Hautaongea hapa, hautaongea hapa, hautaongea hapa, kwa jina la Yesu. Nawatoa, nawatoa, nawatoa kwa anga huduma. Hey, in the name of the Lord, in the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus. Na kama walifunga, unasema nafungua, nafungua njia zangu, nafungua njia zangu, nafungua anga yangu, nafungua baraka zangu, ninafungua asubuhi ya leo katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Najiondolea kile waliniwekelea, vikwazo walioweka, vizuizi walioweka, naviondoa kwa anga yangu. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Hallelujah. Maombi ya pili asubuhi ya leo, kuna milango inastahili kufungukia. Maandiko nasema 1 Corinthians 16 verse number 9, mlango mkubwa wa kufaa sana, lakini kuna watu wamekaa kwa milango yako. Every door ambayo ni yako ya kubarikiwa na ilikuwa imefungwa, nataka utumie Isaia 45. Mungu anasema nitakwenda mbele yako. Kuna njia tatu ya kufungua mlango. Njia tatu ya kufungua mlango. Ya kwanza ni kutumia funguo. Kuna milango inafunguliwa, unatumia funguo. Ya pili, kuna milango inafunguka, unatumia nguvu ya kuivunja, maana imekataa kufunguka. Leo nataka utumie nguvu. Useme kila mlango uliofungwa maisha yangu, sema ninafungua hiyo mlango by the power of God. Inua sauti yako. Mlango wako wa kibaraka, mlango wako wa kifedha, mlango wako wa ufanisi, mlango wako wa ushindi, kwa jina la Yesu Kristo. Every divinely ordained door, mlango wa mema, mlango wa kuendelea, mlango wa baraka, mlango uliofungwa, I command it to open in the name of Jesus. Isaiah 60 verse 11, and your gate shall be open continually. Every door, every door that is supposed to open to favor me, hear the word of God. Open up now.
Open up now. Mlango wa kazi, mlango wa ufanisi, mlango wa biashara. Kabose ketekeria ratera babobose dedede rakatala bakatea. Oh, in the name of Jesus, in the name of the Lord. Thank you, Father. Thank you, Lord. In the name of Jesus. Tuko kwa ibada leo na kuna watu wanakuja hapa leo. Na hawa watu wanaokuja leo tumetangulia mapema na tumekuja kuwafungulia njia. Jina la Bwana lipewe sifa. Dakika zile zimebaki. Nataka kuombea ibada hizi ambazo tunakwenda kuwa nazo leo. Kitu cha kwanza nataka tufanye ni kwamba yeyote anastahili kuwa hapa. Kuna watu hufungiwa wasiende kwa ibada. Farao alisema hamutaenda. Bwana asifiwe. Nataka uingie kwa anga hii. Yeyote anastahili kuwa hapa leo, tunaombea ibada sasa. Uingie kwa anga useme mahali wako tunawafungua kuja, mahali wako tunawafungulia njia, mahali wako. Hebu inua sauti, mahali wako, anza kuongea, mahali wako, wana wa nyumba hii, wale wanaostahili kuwa hapa, we are praying kwamba watakuja hapa. Tunawaondolea vizuizi kwa njia, tunawaondolea vizuizi kwa anga, tunawafungulia njia. We are praying for the service this morning. We are praying for the service this morning. Tunafungua anga yao, kule wamefungiwa, kule wamezuiliwa, kule wamekamatiwa. In the name of the Lord, in the name of Jesus. Mashariki, tunaongea na mashariki achilie, tunaongea na magharibi achilie, tunaongea na kaskazini achilie, na kusini achilie. Wana wa nyumba hii, wale wamekusudiwa kuwa hapa. Oh Lord, as we pray in the name of Jesus, by your spirit, gather them, O Lord, gather them, O Lord, gather them, O Lord. Let them come, let them be blessed. In the name of Jesus, we pray. Hiyo mlango ilifungwa, hiyo mlango ilizuiliwa, hiyo mlango ilizuiliwa. We order it to open in the name of the Lord. Hawatazuiliwa. Tunaamrisha kuachiliwa kwao kwenye magereza na kwenye mashimo, mahali walizuiliwa, in the name of the Lord. Shakarabasiti. In Jesus' name we pray. Hallelujah. Watu huja kwa nyumba ya Mungu na wakati mwingine ujumbe unaohubiriwa hauwafai. Kwa nini? Kwa sababu hiyo ujumbe hiwaingii. We are praying today. Yeyote atakayeingia hapa, their hearts will be open to receive the word of God. Na hiyo neno itakapowashukia itabadilisha maisha yao, watalipokea. Inua mikono juu. Akiingia hapa mtu leo, nataka uombe ukisema, wakifika hapa kuwe na jawabu kwa ajili yao, kuwe na jawabu kwa maisha yao. Ujumbe huu wa leo utakaposemwa hapa, ubariki maisha yao. Zaburi 107:20, neno la Mungu likiachiliwa likaponye watu leo, likawafungue watu leo, likawabadilishie maisha leo. Wakiingia hapa wabadilishiwe maisha, wabadilishiwe maisha, wapone, wafunguliwe. Pray, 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 pray that there be a turnaround kwa maisha yote anayekuja hapa leo. Pray, Mungu aguse maisha yao, Mungu awahudumie, Mungu awabadilishie maisha, Mungu awaponye mahitaji yao. Bwana aishughulikie katika jina la Yesu. Baba, tunawafungua na wakija hapa, neno lako likabadilishe maisha yao, likapate uwezo ndani yao, likapate uwezo kwa anga yao, katika jina la Yesu mwana Mungu aliye hai. In the name of Jesus we pray. Amen. Madhabahu yoyote, any strange altar ambayo inapigana na kutaka kuzuia kile Mungu amepanga, strange altars that are serviced by blood, that are serviced by covenants, madhabahu ya kigeni ile imeinuliwa kupigana na kile Mungu anafanya, nataka tuibomoe asubuhi ya leo na tuseme hapa haitafanya kazi. Hebu inua mikono yako juu. Madhabahu yoyote mahali popote ilikuwa imeinuliwa, madhabahu yoyote iliyopokea damu, iliyokunywa damu, iliyopewa sadaka, hiyo madhabahu inayopigana na mipango ya Mungu juu ya huduma hii. Are you praying somebody? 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 Any strange altar fighting God's agenda. Oh yes, as we pray, we set it on fire. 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 Any strange altar.
We set it on fire in the name of the Lord, in the name of Jesus. Oh, haitatawala hapa, haitatawala hapa, haitatawala hapa kwa jina la Yesu Kristo. Oh, in Jesus' mighty name. Tunamalizia na maombi haya. Tuko na mkutano kule Jacaranda leo jioni. Nataka tuombee huo mkutano na tuombee mtumishi wa Mungu. Neema, jana Mungu ametembea, watu wamekombolewa pale. Ilikuwa baraka sana. We want to pray for that meeting ya kwamba the grace of God, uwezo wa Mungu utaonekana pale. Mungu atatembea kwa njia tofauti na mtumishi wake Apostle our Father. We want to pray for him ya kwamba Mungu aachilie greater level ya upako kwa ajili ya msaada ya watu. Hebu inua mikono dakika mbili tatu tu hivi. We are praying for the crusade and we are praying for our father, the servant of God. Ya kwamba Mungu ataonekana pale, ya kwamba Mungu atatembea pale, ya kwamba Mungu atafungua watu pale. Ya anayekuja pale atakutana na msaada wake, atakutana na msaada wake. Wale wanakuja kwa ibada ya mkutano kule kwa uwanja, tunaiweka mkutano mikononi mwako Jehova, ya kwamba Mungu utaonekana, ya kwamba Mungu utatembea. Tunaomba msaada wako hata kwa mtumishi wako Apostle Ng'ang'a Jehova, tunamwinua mikononi mwako Jehova. Mafuta mabichi tunaomba, neema mpya tunaomba juu yake, uwezo wako tunaomba juu yake, mkono wako na uwe juu yake Jehova. Leo ukamtembelee, leo ukamtembelee Jehova, leo ukamhudumie Jehova, leo ukamhudumie, leo ukamwachilie neema iongezeke juu yake, kibali chako na kiwe juu yake anapowaendea watu wako Bwana. Oh Mungu, ninaomba fresh fire upon his life, fresh grace upon his life, fresh grace, oh God. Tumie mtumishi wako Bwana, uwanja ule mahali pale Jacaranda, watu wakuone Bwana, watu wakuone Mfalme, watu wakuone, watu wakuone, watu wakuone Mungu uliye hai. Oh, haleluya. Hakuna Mungu aliye kama wewe, hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe.
Hakuna Mungu
Kweli hakuna,
aliye kama wewe, hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe.
hakuna, hakuna, hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Hakuna, hakuna, hakuna aliye kama wewe Jehova.
Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe, hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe.
Aliye hakuna, hakuna. Haleluya. Inua mikono mshukuru Mungu. Inua mikono mshukuru Bwana. Inua mikono mshukuru Mungu. Our God is faithful. We thank you, Father. We bless your holy name, Lord. Asante kwa maana umetenda. Tumpe Yesu makofi mazuri. Asante. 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 Asante Bwana. Asante. Asante kwa maana umetenda. Haya umeona hapa, hata kwako inaweza ikafanyika. Na kwa hivyo nataka tu nikuombee Mungu huyu akukumbuke na kutendee. Baba, nakushukuru kwa ajili ya mtazamaji wetu mahali popote alipo. Nanyosha mkono huu uwe mkono wa baraka. Uwabariki Mungu, wafungue kutoka kwa vifungo vyote vya giza. Wewe uliyepokonywa, Mungu akuregeshee, akupe siku njema na akupe amani. Kutoka kwa madhabahu haya natuma baraka kwa nyumba yako. Maisha yako isibaki ya kawaida. In the mighty and powerful name of Jesus, you are blessed. You are blessed and you are blessed. God bless you. Amen.